Uboreshwaji na upatikanaji wa mbegu bora za mazao ya chakula na matunda ya asili imekuwa kivutio kwa wakulima wengi kwenye maonesho ya wakulima Nane Nane jijini Mbeya. Wakala wa Mbegu Tanzania, ambayo ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Kilimo, pamoja na masuala mengine, wanatambua mchango wa watafiti wa ndani na mbegu asilia ambazo zinaboreshwa ili kuleta tija kwenye uzalishaji. Bi Sophia Kashenge ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu Tanzania ASA.
Kwa kimsingi wakala yeye anazalisha mbegu zote ambazo zinazalishwa na watafiti wa Tanzania, na sofa nadhani tunafanya kazi na mbegu tofauti tofauti takriban 68, na zote zinafika zinazalishwa kwenye mashamba ya mbegu ya wakala na zinaenda kwa mkulima. Kwa hiyo ni moja ya taasisi muhimu sana ya serikali ambayo ukiwa unaongea swala kwenye tasnia ya mbegu tunaongea taasisi kubwa tatu. Moja, TARI ambaye kazi yake ni kugundua na kutengeneza teknolojia mpya ikiwemo mbegu. Lakini tuna ASA. ASA yeye kazi yake ni kuchukua zile mbegu ambazo zinakuwa kwa uchache zimegunduliwa na mtafiti, ni daraja kati ya mtafiti na mkulima. Kwa hiyo ASA anapeleka mbegu kwa wakulima. Alafu kuna mtu anaitwa TOSCI katikati ambaye kazi yake ni kudhibiti ubora wa mbegu. Kwa maana hiyo sasa sisi wakala tu kwenye maonesho haya ya Nane Nane sasa tumeonesha teknolojia zote tunazo zitumia kwa maana ya uzalishaji wa mbegu. Kwa kama mnavyoona hapa tuna mbegu zote ambazo tunazalisha, tukiwa na mbegu ya maharage, mahindi, choroko, mtama, alizeti mpaka mboga mboga.
Baadhi ya wakulima na maafisa kilimo waliofika Nane Nane kupata elimu pamoja na manunuzi ya mbegu kwa msimu ujao wa kilimo wanashuhudia kwamba wamepata matokeo chanya kwenye mbegu na kuwasihi wakulima wengine kuzingatia elimu inayotolewa.
Mbegu niliyoshika hapa mbele yenu ni mbegu ambayo imefanya maajabu makubwa sana kwa msimu wa mwaka jana. Kwa kawaida tunatoaga kwenye heka moja tunatoaga magunia 28 mpaka 30, lakini kwa mwaka huu tumefikisha magunia 40 kwa heka moja.
Tunasema mbegu bora ndio msingi wa kupata mapato mazuri, mavuno mazuri kwenye shamba kwa wakulima wengi. Tunasisitiza sisi katika mambo manne. Mbegu bora ni kitu cha kwanza kwanza. Unaanza na mbegu bora kwa ajili ya kuwa na uhakika wa kipato. Maana yake mavuno utapata mazuri, lakini hata na kupata ziada. Kwa hiyo mbegu bora tunasema ni kitu cha kwanza. Alafu kanuni zingine zinafuata.
Mbegu bora inasaidia kwa pato kwa 100%. Pia inavumilia ukame. Ukame huu hata mvua kama ni chache, mapato unapata. Sio mbegu ya kawaida, na hii mbegu inaifurahisha, inaleta maendeleo kwa mkulima pamoja na jamii nzima na familia yote ambayo inaonekana.
Kwa upande mwingine, yale matunda ya asili ambayo yanasemekana yaliwafanya wazee wetu kuwa mambo mujarab, yani kuwa na afya njema, yameboreshwa na sasa yanapatikana Tumbi mkoani Tabora.
Na katika Nane Nane hii pia nimekuja na matunda asili ambao ni jukumu moja la kituo cha utafiti TARI Tumbi kulinda mazingira. Kwanza, matunda asili yana vitamini nyingi sana katika mwili wa binadamu, ambapo inakinzana na maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Pia matunda asili ukiyaongeza thamani ni lishe bora kwa familia na pia inaongeza kipato cha familia, kwamba utatengeneza juisi, utatengeneza jam, utatengeneza wine. Utatumia kama familia, kama lishe, na ziada utauza kuongeza kipato cha familia. Na tuna mbegu mbalimbali za matunda hayo ya asili. Tuna ntalali, hili ni tunda la asili kabisa, linapatikana porini na ina majina tofauti tofauti katika mikoa mbalimbali, wengine naita nsasati, wengine naita ntalali. Na hii ni mbegu yake, na hili hapa ni tunda lenyewe la ntalali ambalo ni tunda la asili kabisa, ndugu mtangazaji. Hii tunatengeneza wine, tunatengeneza jam, tunatengeneza juice.
Somo kubwa ambalo tunalipata kupitia maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane ni kwamba kilimo sasa si cha kukimbiwa, bali kilimo ni kimbilio. Dennis Mwasalanga, Star TV, Mbeya.